Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Si dhambi mchezaji ambaye ameshakuja Yanga na viongozi wake wanamsifia. Tupitie katika mechi 12 za mabingwa ya klabu bingwa Afrika alizocheza huyu bwana. Kuanzia 19 mpaka 21.
Safi.
Katika mechi 12 bwana huyu Moloko Jezi Jezi Moloko.
Jezi Moloko. Jezi Dusape Moloko.
Kwanza ana assist moja tu. Alafu pia katika mechi hizo kapiga pasi 255. Dakika ambazo amepata za kucheza ni 612. Hana goli, ana key pass 23, key accurate pass, ana pasi 12, ana mashuti 6, mawili on target. Amepiga cross 23, cross 6 ndo ziko accurate ambazo zilifika maeneo sahihi. Ana dribbles 37 lakini 26 zimekamilika. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye dribbling yuko vizuri.
Kwenye kudribble.
Dribble. Katika dribble 37, 26 zimekamilika. Kwa hiyo kwa eneo la pembeni kama ni anamreplace Kisinda maana yake yuko, lakini kwenye cross bado hayuko vizuri sana. Maeneo mengine kwenye kuassist na kufunga si eneo zuri sana. Kwa hiyo tutakuja kuona ataperform vipi mbele ya Yanga.
Sawa, bwana, hapa studioni tuna muumini wa takwimu, alafu tuna yule ambaye haamini kabisa kuhusiana na takwimu.
Ndio maana nimezileta hivi.
Huyo ni George Mbange. Nasi uko upande gani wewe?
Mimi siamini takwimu.
Na wewe pia huamini takwimu, sio? Sawa.
Mimi sio siamini takwimu. Mara nyingi ikijaga discussion za wachezaji, mtu ananiambia hebu nipe takwimu zake. Takwimu zipo. Yaani kwenye football kwanza hapa tuwekane sawa tu. Hatuwezi kuzikimbia takwimu Yaani takwimu panga pangua zipo, na wapo maskauti, wapo sijui mawakala wanatumia hizo takwimu.
kabisa.
Yaani huwezi kuzikwepa, zipo na ni sehemu ya football. Mimi wimbo wangu umekuwa ni kwamba takwimu sio kwamba ndio alpha na omega. Yaani ndo ukisema takwimu bwana yule kafunga magoli 10 basi ndo tayari mchezaji umemmaliza hapo hapo, kwamba bwana ndo ubora wake uko hapo. Yaani kwamba tukisema labda kwa mfano mtu akasema yule bwana anapiga pasi asilimia 95, basi ukasema ni mpigaji pasi mzuri, umemaliza. Lakini ukweli unaweza ukaenda kwenye screen ama uwanjani ukaangalia hizo pasi asilimia 95, unaweza ukakuta 80 imepigwa kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Yes, zimekamilika. Kwani mimi nikikaa katikati nikipiga kwa fullback wangu wa kulia, akinirudishia nikipiga kwa kushoto, karudisha nikipiga nyuma, si zimetimia zile?
Au ukipiga back pass.
Si zimehesabiwa?
Zimefika.
Kwa ni asilimia 95. Kwa hiyo yes, itakuvutia takwimu, kwa sababu tunasema kwenye takwimu, nafikiri aliwahi kusema kama sio Marcelo Bielsa basi ni kocha wa zamani wa Leverkusen, Roger Schmidt aliwahi kusema kwamba kwa mchezaji kwenye takwimu unaweza ukazitumia takwimu kwenda kumwangalia mchezaji alafu ukathibitisha kwa zile takwimu, ama ukamwangalia mchezaji uangalie anavyocheza alafu ukafata takwimu. Unaweza ukaziangalia takwimu alafu ukamwangalia mchezaji ili uthibitishe zile takwimu, au ukamwangalia kwanza mchezaji alafu uende ukaangalia takwimu zinafanana zilivyoletwa. Kwa vitu hivyo vyote viwili vinaendana, lakini ukishaziangalia takwimu jiridhishe pia na kuangalia uwanjani. Kuna vitu vingi pia ambavyo vinaendelea kuliko hizo takwimu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema hizo key passes, kwamba unaweza ukakuta mchezaji labda mathalan labda hapa Nasri, unaweza ukaangalia takwimu zake, ameassist labda magoli 20. Fine, si ameassist magoli 20.
Ndio.
Ukianza kuangalia mchezo wakati Nasri anapiga pasi ya mwisho alikuwa eneo gani, alafu kuna mtu ambaye amemtafuta amempigia pasi accurate. Bila ile pasi accurate kutoka kwa yule mtu, Nasri hawezi kuassist. Kwa bila yule mtu kupiga zile pasi, tunasema pre-assist, kabla hujaenda kuassist, yule anayekupigia, tunaona wachezaji wengi sana Ulaya, unaweza ukamwona labda David Silva, labda Kevin, labda Mount, wanakaa maeneo ambayo ni magumu, labda nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani, lakini Jorginho akaipiga ile pasi ikafika kwa Mount ama Havertz, afu akaassist. Ama jana tumeona vizuri tu labda Mount kapiga pasi nzuri sana kwenda kwa Reece James. Lakini kabla Mount hajapokea, nini alikifanya Kai Havertz?
Kwa hiyo kuna takwimu zingine ambazo haziwezi kutajwa kwa sababu tunaangalia zile final, goli na assist. Lakini je, kabla yule mtu hajafunga, kabla yule mtu haja-assist, ni nani aliyemsababishia mpaka aweze kupokea mpira sehemu nzuri akaenda kuassist? Kwa hiyo takwimu zina sehemu yake, lakini ukiangalia zaidi mchezaji uwanjani. Kwa hiyo kama hapo umetaja labda ana assist moja, ni kitu ambacho kiliwahi kumtokea Mesut Ozil.
Yeah.
Amemaliza ligi sija na assist 15. Ukiangalia mechi za Arsenal, si ajabu angekuwa na assist labda 30. Ni nafasi alizotengeneza clear, alafu washambuliaji wameshindwa kuzitumia.
Sawa. Nimekusoma na bila shaka amempata eh?
Tuko vizuri.
Sawa sawa. Bwana Swaleh Suleiman anasema yani timu za Tanzania sijui zinaongozwa kivipi, kijanja janja, ikatumia neno hilo. Anasema mpaka lini? Hivi kweli injinia anaongea kirahisi ya kwamba wamevunja kambi nchini Morocco eti kisa wachezaji kuitwa timu ya taifa? Wakati wanaenda Morocco ina maana walikuwa hawajui kama hapa kati kutakuwa na international break. Bwana Ahmed, mwambie injinia asitufunge kamba sisi wapenda mpira. Official Cheta wa Tabata anasema Ahmed bwana bosi kasema, lakini uzuri wa sisi mashabiki tunaojua mpira kiasi chake, yote kwa yote tukutane kwenye pitch. Anasema sisi tuna watu. Frank Kachelewa anasema Ahmed, kumsajili mchezaji wa kuja kuperform kwenye ligi yetu ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo engineer asitudanganye, tusubiri ligi ianze alafu tutajua. Kwa upande wa Juma Mgelo anasema Ahmed, kwani hiyo timu nyingine ilikwenda Morocco kutembea, mbona mapema sana? Au ndio maandalizi ya kuwavaa wa Nigeria yamekamilika hapo? Anasema kila mtu na mipango yake wa. Lakini mwanzo siku si zilikuwa 10,
Siku zilikuwa 10.
si ndio hizi hapo?
Alafu nafikiri labda inawezekana hiyo siku yao, wiki yao ya mwananchi ikawa inawabana.
Inabidi warudi, sio?
Maanake yes, jana ndo alizindua huko Zanzibar, sio? Kwa hiyo ni tarehe 29 ambayo itakuwa mwishoni mwa wiki hii, kwa hiyo unaweza kuona.
Jumapili tu.
Na upande wa pili inasemekana kwamba siku yao hiyo Simba Day wao wameisogeza mbele zaidi. Kwa hiyo inawezekana kama angeendelea kubaki kule kuna vitu vinge delay kwenye wiki ya mwananchi.
Sasa kwa sababu nasi unatupeleka kwa wiki ya mwananchi, na sisi twende huko.
Yes, tukamsikilize Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba jambo limekwenda vizuri sana. Wanayanga wameitia kwa wingi, tumefurahi. Tunashukuru kwa nasaha ambazo tumezipata kutoka kwa viongozi tuliokuwa tumewaalika hapa. Kwa kweli jambo limeenda vizuri na uzinduzi rasmi umefanyika. Kwa hiyo kuanzia leo hii tunaenda katika wiki ya shughuli mbalimbali za kijamii mpaka siku ya Jumamosi, na Jumapili tutakuwa na lile tukio la kilele cha wiki ya mwananchi. Tunasherehekea wiki nzima ya huduma za kijamii ambazo tumezifanya wanayanga, lakini kwa hapa Zanzibar mambo yalikuwa bam bam kama ambavyo yalionekana live kupitia Azam TV. Kila kitu kilikwenda vizuri sana. Kuanzia jana tulikuwa hapa kufanya shughuli za kijamii, tulitoa msaada wa magodoro kwenye hospitali za Mnazi Mmoja na Mwemberadu hapa Unguja, tukafungua matawi, lakini na leo tumekamilisha uzinduzi rasmi ambapo sasa tunaelekea kwenye kile kilele cha kishindo ambapo naamini watu wengi wanatamani kifike ili waweze kushuhudia.
Baada ya uzinduzi mkubwa ambao umefanyika leo, ratiba inasemaje?
Ratiba sasa ni kwa wanayanga kuendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, usafi kwenye maeneo ya umma, lakini pia kutoa misaada kwa wenye uhitaji kama hivyo, kujenga maeneo ambayo yanaonekana yana shida kidogo ya miundombinu kama hospitalini na nini, kila sehemu ambayo tunaweza kuigusa wanayanga kwa nguvu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki, basi tunawaruhusu wanayanga wako huru sasa kufanya shughuli za kijamii, na tumeweka ukurasa maalum ambao unaitwa Wiki ya Mwananchi kwenye Instagram, ili wananchi wanapofanya matukio haya watutumie picha na sisi tuweze kuzishare hizo picha katika ukurasa huo na ukurasa mkuu wa klabu ya Yanga, ili dunia nzima iweze kuona wananchi hawa wanafanya nini kurejesha kwa wananchi wenzao.
Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama kilivyopangwa.
Kila kitu kinaenda vizuri. Gari limekwisha waka kama umeona kule Marrakesh tayari kikosi kimekamilika, kwa maana kwamba wachezaji wote 28 wamekwisha fika nchini Morocco baada ya kuwa amewasili Khalid Aucho jana usiku na leo amejiunga na kikosi. Kwa hiyo tayari wachezaji wote 28 wapo kikosini na tunataraji mazoezi ya siku mbili tatu zilizobakia kwa ajili ya mtanange wa utambulisho wao watakuwa tayari kwa ajili ya tukio hilo kubwa. Na sisi huku tunaendelea kujipanga. Wasafi Media mmekuwa wadau wetu wakubwa Katika upashaji wa habari, lakini pia wadau wengine wa habari tunakwenda nao sambamba kama ilivyokuwa kwa Azam Media na wanahabari wengine wote, na tunawashukuru sana wanahabari kwa jinsi ambavyo wametuunga mkono katika tukio hili, na sisi tunasema.